Leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, upande wa utetezi katika kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa Tanzania MSD, Lauren Bwanakunu pamoja na wenzake wameutaka upande wa mashtaka uwaeleze tarehe ijayo upelelezi umefikia wapi. Hatua hiyo imekuja baada ya wakili wa Takukuru Fatima Waziri kuieleza mahakama kuwa uchunguzi wa shauri hilo unaendelea na upo kwenye hatua nzuri. Ndipo wakili wa utetezi Oscar Magolosa alidai kuwa upande wa mashtaka waueleze upelelezi umefikia wapi kwa kuwa kila wanapokuja mahakamani hapo wamekuwa wakija na kauli hiyo hiyo. Katika kesi hiyo mshtakiwa mwingine ni Byekwaso Tabura ambapo wote kwa pamoja wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 46/2020. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu Janeth Mtega ameahirisha shauri hilo hadi Septemba 7 litakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena. Kesi ya msingi washtakiwa hao wanadaiwa kati ya Julai Mosi 2016 na Juni 30, 2019 katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo mbalimbali Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa makusudi washtakiwa waliongoza genge la uhalifu, na shtaka la pili ni kusababishia hasara ya MSD, tendo ambalo linadaiwa kutendwa kati ya Julai Mosi 2016 na Juni 30, 2019 katika eneo la MSD ambapo washtakiwa walisababishia hasara MSD ya shilingi bilioni 3.8. Katika shtaka lingine la matumizi mabaya ya madaraka linalomkabili Bwanakunu, anadaiwa kati ya Julai Mosi 2016 na Juni 30, 2019 katika ofisi za MSD zilizopo Keko jijini Dar es Salaam kwa makusudi alikiuka sheria ya umma kwa kutumia madaraka yake vibaya kwa kuongezea nyongeza ya mshahara na posho wafanyakazi wa MSD bila kibali cha Katibu Mkuu Utumishi, na hivyo kuisababishia hasara mamlaka hiyo kiasi cha shilingi bilioni 3. Washtakiwa hao wanadaiwa kati ya Julai Mosi 2016 na Juni 30, 2019 katika ofisi za MSD zilizopo Keko walishindwa kutunza vifaa tiba na dawa vilivyopo MSD ili visiharibike, na matokeo yake vifaa hivi vikaharibika na kusababishia hasara MSD ya shilingi milioni 85. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook na Instagram utupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.